Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo mlango babu tarki alwudhu'i min dhalik, mlango wa kuacha udhu baada ya mtu kugusa tupu yake. Haya maelezo ambayo mimi nimeyatoa, sisi tumelelewa kwenye miongozo, tumeelewana vizuri eh? Sisi tulikuwa tunasoma saa 2 darasa yetu mpaka takriban saa 6, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, na wakiwa wanafunzi hawajapata darasa wanaendelea sana saa 4:30 kitu kama hicho, saa 2, saa 3, saa 4, masaa 3, masaa 4. Lakini muda wote tulikuwa tukisoma takriban hadithi 60, hadithi 80, na inaweza kuwa chini ya hapo baadhi ya wakati 25, 50. Muda mwingi mwalimu alikuwa akiutumia kutoa miongozo. Tumeelewana vizuri eh? Na ndio maana kitabu kinaisha baada ya miezi 8, miezi 9 kitabu kinaisha, kinaanza tena hicho hicho. Kikifika miezi 8 kinaisha, kinaanza tena hicho hicho. Kwa hiyo vitabu 6 ndio vitasomeshwa ndani ya wiki hivyo hivyo, vitabu vyote 6, lakini ukifika muda wake kimeisha, kinarejeshwa tena hicho hicho, lakini ndani yake kumejaa miongozo. Kwa hiyo na sisi tunapenda kwa sababu miongozo ni nasaha. Barakallahu fikum. Mlango 119, babu tarki wudhu min dhalik, kuacha mtu kutia udhu pale anapogusa tupu yake. Sawa. Qala Imam an-Nasa'i akhbarana Hannad an Mulazim ibn Amr qala hadathana Abdullah ibn Badri an Qais ibn Talq ibn Ali an abihi Talq ibn Ali qala, asema Talq ibn Ali, kharajna wafdan hatta qadimna ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kharajna, sisi tulitoka, wafdan, tukiwa ni wageni, hatta qadimna ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mpaka tukafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabayanahu, sisi fabayanahu, yani maana yake tukaingia makubaliano naye ya kutii. Wasallaina ma'ahu, tukasali naye. Falamma qada as-salata, alipomaliza kusali, jaa rajulun, akaja mtu, kaanahu badawi, kana kwamba ni mtu wa shamba. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ma tara fi rajulin massa dhakarahu fi salati, unaonaje? Lakini hii ma tara kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma tara hukma, tumeelewana vizuri. Unaona kuna hukumu ipi? Na tara yani maana yake mtu anachotaka hapa apewe fatwa, yani kuna hukumu ipi kwa mtu aliyoshika tupu yake wakati wa sala? Qala, akasema, wa hal huwa illa mudghatu mink au bad'atu mink, haikuwa tupu isipokuwa ni kiungo tu kwako wewe, yani kama kipande tu cha nyama. Mudgha ni kipande cha nyama. Tumeelewana vizuri eh? Almudghatu walbud'atu bimaana wahid, qit'atu lahm, yote maana moja. Mudgha na bud'a maana yake ni kipande tu cha nyama, yani laysa dhakar illa qit'atu lahmi mink, uume ni kipande tu cha nyama lakini sio ukakata ukakila. Kama la yanqudu alwudu'a min masi aljasad wal a'dha, sawa, kama udhu ulivyokuwa hotenguki, sawa, kwa mtu kugusa kitu katika mwili wake au kiungo chochote. Fakadhalika la yunqadu alwudu, udhu hautenguliwi min masi dhakar, kwa mtu kugusa tupu yake. Kwa ni kipande tu cha nyama, ni kama mtu akigusa sikio, akigusa pua. Kwa hiyo hapa utakuta ndio kuna madhhabu ngapi? Mbili. Yani uchambuzi hapa, kama utakuta madhahibu mbili za wanawazuoni fiqh, jua kwamba asli kubwa ya wanawazuoni fiqh, laiti kama wanaona dalili iliyosihi wao walikuwa hawaikhalifu. Kwa hiyo asili ya upatikanaji wa madhahibu yao ni kuwa yarhamukallah, kila mtu kaona dalili, huyu kaona dalili hii akawafundisha wanafunzi wake, na huyu kaona dalili nyingine akawafundisha wanafunzi wake. Na ndio maana utakuta baadhi ya maulama wanakhalifu kauli ya nini ya madhhab baada ya kuona nini, kuona dalili. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu madhhabi inajengwa na vitu vingi. Madhhabi inajengwa na usuli. Usuli misingi ya kuielewa dalili. Tumeelewana vizuri eh? Katika mambo makubwa yanayojenga madhhab ni usuli ya kuelewa nini? Dalili. Kwa hiyo ukikulia ukafundishwa misingi ya kishafiia, dalili nyingi utazielewa katika misingi ya kishafiia, utakuwa Shafii.
Tumeelewana vizuri? Na ndio maana miji kama Sudani ni Malikia, Mauritania huko Malikia, Afrika Magharibi wengi ni Malikia, huko Afrika Mashariki Shafiia, kwa sababu toka mtu asubuhi anafundishwa ile misingi, aelewe dalili kwa misingi ile ile ya Shafiia. Kwa hiyo atajikuta mwenyewe tu mambo mengi anaelewa kwa misingi ile, kwa sababu kuelewa misingi mpaka ukabobea ukawa sasa ni elimu katika misingi ataka muda. Sasa mtu miaka 20 kashafundishwa misingi ya Shafiia, atakuwa nani? Atakuwa Shafi'i. Tumeelewana vizuri? Ehe. Na kama mtu atafundishwa hadithi toka asubuhi akaelewa fiqh alhadithi, akafundishwa kupitia vitabu vya hadithi, basi maana yake utamkuta yeye ana hukumu katika madhhabi ya kifiqh. Yeye ndo anakuwa ni haki kwamba huyu Malik hapa kapatia kwa sababu ya dalili hii imethibiti kadha kadha. Ndio maana madhhabi ahlul hadith a'la madhhab katika kuthibitisha dalili na uchambuzi wa mambo katika mambo ya kisheria. Sawa eh? Mtu ana ikhtiyari kama ataka madhhabi ya watu wa hadithi, na mtu akiwa ni muhadith faqih, basi anakuwa Imam Ibn Kathir ni Shafi'i, lakini mwalimu wake Ibn Taymiyyah ni Hanbali. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Kathir atumia misingi ya Kishafia na Imam Ibn Taymiyyah misingi ya nani? Ya Hanabila. Kwa hiyo je, kasomeshwa fiqh Ibn Kathir na Imamu Ibn Taymiyyah? Hapa sasa ndio mtu afanya bahath, nani mwalimu wa Ibn Kathir katika fiqh, ili amjue alikuwa ni nani. Mara nyingi utamkuta ni nani? Shafi'i akamsomesha Ibn Kathir ile, kisha Ibn Kathir kaja kuchukua ilmu za masala mbalimbali kwa Ibn Taymiyyah aliyokuwa ameshakuwa Shafi'i, yani ile Shafi'i kashakuwa Shafi'i yani. Kwa hiyo yeye kachukua mambo mengi, na maana lazima utamkuta Ibn Kathir kuna baadhi ya mambo anakhtalifiana na nani? Na mwalimu wake Ibn Taymiyyah. Sijui tunaelewana vizuri, ila ikhtilafu zote za kifiqhi kwamba sisi usul tunayotumia hapa ni ndio maana iko hivi. Ni Ibn Taymiyyah na yeye hata katika masala ya mirathi Ibn Uthaymeen kuna baadhi ya masala anakhtalifiana na Ibn Taymiyyah kwa sababu ya usuli zile. Inaweza kuwa hapa Ibn Uthaymeen akaona kwamba usuli ya madhhabi ya Shafi'ia kwa upande huu ni bora kuishika kuliko usuli ya nani? Hanabila, akakhtalifiana na mwalimu wake. Na Ibn Taymiyyah akaona kwamba usuli ya Hanabila hapa ni bora kuishika. Kwa ndio maana unakuta mtu ni Hanabila lakini katika masala kachukua kauli ya nani? Shafi'ia. Mwalimu, unaelewa vizuri? Vaa kofia vizuri uelewe vizuri. Mlango wa 120, babu tarki alwudhu'i min massi arrajuli imra'atahu min ghairi shahwati, kuacha mtu kutia udhu min massi arrajuli, pale anapomgusa mtu mraatahu, mke wake, min ghairi shahwa, bila matamanio. Ina maana hapa Imamu An-Nasa'i ashiria baadhi ya madhhab ya watu wa fiqhi ambao wanaona kuwa mtu maadamu kamgusa mke wake basi afanye nini? Atie udhu. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Hakam an Shu'aib an al-Layth qala akhbarana ibn al-Hadi an Abd al-Rahman ibn al-Qasim an al-Qasim an Aisha qalat in kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yusalli wa inni lamu'tarida. In kana yani kana, sawa. In kana bimaana kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la yusalli, anasali, wa inni la mu'taridatu, mimi nimejinyosha, baina yadayhi, mbele yake, i'tirad aljanaza, kama ambavyo i'tirada kunyoka, aljanaza ti kwa jeneza, hata idha arada an yutira, akitaka sasa kufanya witri, masani birijilihi, ananigusa kwa mguu wake. Kwa hiyo akitaka kufanya witri Mtume amgusa Aisha, kwa hiyo wanafanya witri kwa wote. Tumeelewana vizuri? Fanya nini? Anamgusa Aisha radhiallahu anha, wanafanya witri wote. Kwa hiyo baadhi ya wakati mwanamke kachoka na kazi za nyumbani, unasali kishafika saa 9, saa 10 pale, saa 10:30 unamwamsha mke wako, haya nenda alau na kidogo hivi, piga mswaki vizuri, tia udhu, uje tuje tumalizie witri. Rakaa tatu mwanamke anaswali tu robo sala kwa analala. Umeelewana vizuri? Si kwamba mtu haswali usiku nimemwacha. Kumwacha mtu kwa nini haswali usiku? Haswali usiku vipi? Mimi naamka saa 8, yeye sio salafi, hamki. Shamwacha.
Na haya ni mambo ambayo kwamba ni wake. Tumeelewana vizuri. Kwa nini umwache mke wako? Kwa sababu hatafuti elimu. Hatafuti vipi? Mimi namwambia ende darasa, mara leo anaenda, mara kesho haendi. Wewe je, mimi naenda kila siku. Ana ni ya kupiga pasi mke wangu. Tumeelewana vizuri. Haya ni mambo ya kuangalia vizuri sana. Mtume anaswali usiku mpaka atakifanya witri ndio amwite nani? Amwamsha Aisha. Aisha ndio anafanya nini? Siku ambazo Aisha hawezi kuswali, akimgusa Aisha anakunja tu miguu ili mtume apate mahala pa kusujudu. Basi tumeelewana vizuri. Na hii ni kuonesha haujaona hata mahala pamoja kwa mtume kasimama usiku nyuma yake kuna Aisha. Wewe ukishaona hadithi ya Ismail wadhani Aisha alikuwa hasali usiku, alikuwa akisali, lakini ala hasabi haliha kalmar'ati, alikuwa akisali kwa ile hali yake kama kana kwamba mwanamke ali ule wanawake wake, alikuwa akisali namna hiyo. Walaysa dhakaru kaluntha. Kwa hiyo wanawake wahimizwe katika ibada, na hadithi tutaiona humu humu ndani ya Sunan An-Nasaai, fadhila anazozipata mtu kumrashia maji mke wake anyanyuke usiku afanye nini? Asali. Lakini kivipi? Si kwamba asome sura Bakara kama wewe mwanamke hawezi, lakini unamrashia maji. Sasa hivi mimi nimebakisha raka ngapi? Katika 9 mfano nimebakisha 3. Mama biuji amka, ili afanye nini? Na yeye amke akanawe afanye nini? Asali. Lakini mtoto kaanza kuswali saa 9 na yeye unamwamsha, unapiga kisomo, mwanamke anaudhika kwenye moyo. Sio hivyo. Unaenda ikiwa mwanamke ana nashati. Wakati wa Mtume kuna mwanamke Aisha radhiallahu anha alisimuliwa, Aisha alimsimulia Mtume kuna mwanamke asali usiku mpaka anafunga kamba, anajizuia kwa kamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana, akasema mwambisheni aikate. Akasema alaikum ma tutiquna mina al-a'mal, fanyeni mnachokiweza katika matendo. Tumeelewana vizuri kwamba mwanamke wewe unaswali kwa sababu yeye anajizuia kwa kamba, maana hawezi. Na mtu akisikia kuswali usiku anadhani lazima atumie masaa mingi. Tumeelewana vizuri, anaweza kutumia hata dakika 5 akaswali rakaa 3 tu. Tumeelewana vizuri. Mfano rakaa ya kwanza akatumia dakika 10, yani rakaa mbili za mwanzo dakika 10 na witri dakika ngapi? 5, rakaa moja, kisha akaleta istighfari mara zake 3 kalala. Tatizo watu wanachokiogopa, mtu anaona kachoka alafu amke aliyapoteza usingizi wake, kwa sababu ya mafumo watu wanaoipata kwamba kana kwamba kusimama usiku ni muda mrefu kweli kweli. Yani hii inakwenda kwa hasab hali ya mtu. Aweza simama mtu kuanzia saa 8 mpaka alfajiri, na tutakuja kuona hadithi huko mbele kwamba Bilal alikuwa akiadhini ili yule aliyosimama usiku muda mrefu apate apumzike alale, na yule aliyokuwa hajasimama amke na yeye apate afanye jambo kabla ya sala ya alfajiri. Umeelewa vizuri mambo yalivyo? Kwa hiyo Allahu a'lam. Hii ni miongozo tunaitoa insha Allah kwa lengo la tusaidiane katika uelewa wa mambo. Tusichukulie dini uzito sana ambao hatutakiwi kutia ule uzito. Asili ya ibada atakiwa mtu aipende. Tumeelewana vizuri eh? Na jambo zuri, ikiwa mtu ana mke alafu mke pengine mzito, ima kimwili mnene, akilala tena hapo ndo mpaka azana ya alfajiri, au mke ana majukumu mengi, watoto wengi. Abu Huraira ikasema ausani khalili, amenihusia mimi kipenzi changu, bisalati duha, nisali duha wa rak'atay alfajri, na rakaa mbili qablia, wa an utira qabla an anam, na katika riwaya qabla an arquda, nisali witri kabla ya kulala. Jambo hili ni zuri sana kwa wanafamilia kuzoeshana. Sisi kabla ya kulala tunasali witri kabisa, hali ya kuwa watu wana nashati. Atoka mtu msikitini sala ya Isha, anaenda kwa mke wake kabla ya saa 3, saa 3:30, kabla ya saa 4, mwanamke ana nashati, hajaanza kusinzia, basi wanakoga kama ni wakukoga, kama tayari wameshakoga wanasali hata kama ni rakaa 3, unaleta adhkar, kisha mwanamke anaachiwa alale. Mwanaume akipata nguvu anaamka usiku kuja kusali rakaa mbili mbili. Tumeelewana vizuri eh? Na ikiwa tayari ana maarifa na fiqh, tena hapo atajua atafanya nini. Kumzoesha mwanamke kila usiku baada ya sala ya Isha akaswali, jambo lina faida. Miongoni mwa faida zake, watoto kama hawajalala wao ndo watakwambia kwamba baba, tunataka tulale tuswali. Maana mtoto atakuwa kashafanya nini? Kashazoea kwamba aswali kabla ya kulala.
Bali vile vile Allah akichukua roho ya mtu ndani ya usingizi ule ni neema kubwa sana, kwamba kasali kabla ya kufanya nini. Sasa kumfanyia tadrib mwanamke, wamfanyie hivi mpaka akishazoea mwenyewe asali mwenyewe kabla ya kulala, kisha wewe unaweza kuwa unaamka usiku yeye mwenyewe unamwachia anaendelea. Tumeelewana vizuri? Ni mambo ambayo yana faida kubwa sana katika familia. Allah tuwafikishe katika kile anachokipenda na kukiridhia. Babu tarki alwudhu'i min massi rajuli imra'atahu min ghairi shahwa. Tulifika Aisha radhiallahu anha agusana Mtume sallallahu alaihi wasallam birijilihi, kwa mguu wake, na ndio maana dalili ikaja kwamba kumgusa mwanamke bila shahwa hakutengui nini udhu. Kwa hiyo Mtume anamgusa na anaendelea kusali. Riwaya amesimulia Imam Ahmad hadithi 167. Qala Imamu An-Nasai akhbarana Yaqub ibn Ibrahim qala hadathana Yahya an Ubaydillah qala sami'tu al-Qasim أن محمد يحدث عن عائشة قالت لقد رأيتني معترضة بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, nimejiona mimi mwenye kujinyoosha mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali. Fa idha arada an yasjuda, fa idha arada, pindi anapotaka an yasjuda kusujudu, ghamaza rijli, ghamaza alikuwa akigusa yani mguu wangu, fadhamamtuha ilayya, kwa hiyo naikunja kwangu mimi ile miguu. Thumma yasjudu, kisha anafanya nini? Kisha anasujudu. Ghamaz taban ni kufanya kama hivyo, Allahu a'lam, elewa, ni kumgusa ile kwa kidole, Allahu a'lam. Na katika riwaya iliyopita anamgusa kwa mguu wake, yani ile kumgusa hivi, Aisha anaikunja miguu, Mtume anasujudu, kisha tumeelewana vizuri. Hadithi amesimulia Imamu Muslim na Imamu Al-Bukhari na vile vile Abu Daud. Hadithi 168 qala Imam An-Nasai akhbarana Qutaybah an Malik an Abi an-Nadri an Abi Salamah an Aisha qalat kuntu anamu baina yaday Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nalala mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rijlaya fi qiblati, na miguu yangu ipo mbele yake pale anaposujudu. Fa idha sajada ghamazani, akisujudu ananigusa mimi, faqabadtu rijlayya, nakunja miguu yangu. Kwa hiyo kama ingelikuwa kumgusa mwanamke mtu mke wake bila ya shahwa kunatengua udhu, maana yake mafumu khalafu kumgusa kwa shahwa, yani unaswali alafu ukapapasa papasa kwa shahwa, maana yake udhu unafanya nini? Unatenguka. Tumeelewana vizuri? Lakini kumgusa pengine aondoke au afanye hivi, hakutengui udhu. Fa idha qama basattuhuma, akisimama na inyosha. Walbuyutu yawmaidhin laysa fiha masabi. Aisha radhiallahu anha pakatoa udhuru, na nyumba wakati huo hazina nini? Hazina taa. Arada bihi al-i'tidhar, Aisha katika kutoa udhuru takulu, asema lau kana fiha masabi laqabatu rijlaya inda iradatihi as-sujud, ningalikunja mwenyewe Mtume tu akitaka kusujudu, wala ma yani wala singelihitaji kunigusa mimi. Barakallahu fikum. Hadithi ya Singe Imam Ahmad na Imam Al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi 169 qala Imamu An-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn Al-Mubarak wa Nadr ibn al-Farj wal-lafdhu lahu qala حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة عن عائشة قالت، أسمع عائشة رضي الله عنها فقدت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، mimi nilimpoteza Mtume, yani nilikuwa simuoni usiku mmoja. Faja'altu atlubuhu biyadi, nikawa namtafuta kwa mkono wangu, na hakuna taa. Kwa hiyo yeye anapapasa papasa kwenye kitanda. Fawaqa'at, tumeelewana vizuri, yadi ala qadamai, mikono yangu ikashika katika nini, qadamai, nyayo zake, wa huma mansubatan, mimi nashika nyayo naona kama zimenyanyuka. Wa huwa sajid, aliyekuwa yupo katika sijida. Kwa hiyo hapo mtu ataelewa kaifia ya miguu ilivyokuwa. Yaqulu, namsikia sema, a'udhu biridaka min sakhatika, Najilinda biridhaka, kwa kupitia radhi zako, min sakhatika, kutokana na makasiriko yako, wa bimuafatika min uqubatika, na kwa ile kunisamehe, ule msamaha wako kutokana na adhabu yako. Yani mimi nakuomba unisamehe kabla ya kuniadhibu. Wa a'udhu bika minka, na mimi najilinda kwako kutokana na mambo mbalimbali. Wa a'udhu bika, najilinda kupitia wewe, minka, kutokana na kile ambacho kwamba kinatoka kwako katika mambo mbalimbali ambayo unayokadiria kwa waja yenye madhara. La uhsi thanaan alaika, mimi siwezi kudhibiti ubora wa sifa zako hata kama nitakusifu vipi. Anta kama athnaita ala nafsik, ulivyo ni kama ulivyojisifu wewe mwenyewe katika nafsi yako. Yani Allah waijua dhati yako, ulivyojisifu vile vile ndio ilivyo. Yani mimi hata kama nitakusifu vipi siwezi fikia ikaonyesha kusifu vile inavyotakiwa. Hapa kuna mambo mengi yaliyokuweko, na wafahamisha tu jinsi ya kutoa fiqh. Ahmadu na Muslim rahimahumullah wamepokea hadithi. Hapo fiqh tuliyokuweko nayo katika mlango ni kitu gani? Wa kumgusa mwanamke, ingawa Aisha alimgusa nani? Hapa kuna fiqh mbili ambazo, kwanza, kumbe mwanamke wewe si waswali akakupapasa papasa kwa shahwa aweza kukutengua udhu, kwa sababu hapa Aisha kamgusa nani? Mtume. Tumeelewana vizuri. Lakini jingine, kumbe adhkari za kwenye sijida zinatolewa kwa nini? Inajuzu mtu kuileta ile adhkar kwa sauti masmua ambayo inafanya nini? Yasikilikana na mwingine. Sijui hicho kipengele mmekiona. Aisha alisikia kwa sababu Mtume alikuwa anasema kwa sauti. Kwa hiyo unapokuweko katika hali ambayo huwezi kumfanyia tashwishi mwingine, unaweza ileta ile adhkar kwa sauti kwa namna ambayo mtu mwingine anasikia. Fiqhi nyingine, iwapo atapata mtu hofu kwamba huyu kwa sujudu ashakufa, unaweza ukatoa sauti kwa ajili ya kuashiria kuwa niko hai kabla ya kupiga kukusukuma. Unajua mtu baadhi wakati kushafika kwenye sijida pale wakumbuka madhambi yako yote, imani inapanda, kila ukileta istighfar unaona nitakufa sasa hivi, basi samehewa. Waweza litumia lisali zima wewe umekaa tu, mwanamke nikutizama na hatingishiki, hajakupoteza, lakini baba fulani, baba fulani, tena unafanya nini pale? Unazileta ile subhana rabbiyal ala kwa sauti, unajua kwamba huyu yuko hai. Inawezekana hivi vipengele ukivitazama ni kwamba dalili zake kwa Aisha, sikasema nilikuwa namtafuta, mbona simuoni? Mara kumbe kamgusa miguu. Mtume akatoa adhkari kwa nini? Kwa sauti, ili ajue kwamba niko kwenye sala na hii ndio adhkari. Lakini wakati huo kumfundisha Aisha radhiallahu anha. Lakini jambo kubwa kuliko yote mnalijua, uwezo wa Aisha radhiallahu anha wa kuhifadhi. Uwezo wa nani? Aisha radhiallahu anha wa kufanya nini? Wa kuhifadhi. Yani adhkari kaisikia na lepelepe la usingizi, kaihifadhi hapo hapo, alafu kaja kuisimulia. Ujue kuwa hawa ni watu ambao Allah kawachagua, alimchagulia mtume watu wa kuhifadhi sunna. Yote haya yanapatikana kwenye hadithi moja na yako mengine mengi. Mwingine atauliza jingine kubwa lipi? Ahlul ilmi wamezungumza julu adhkar, adhkari nyingi ni adhkari ambazo zinaelezea misingi ya kiaqida. Zile dua za mtume zile unazozisoma sabaha masaa, basi zinazungumzia mambo ya nini? Ya aqida. Na kama mtoto atafundishwa adhkari katika ufahamu bora, basi anakulia kwa misingi bora ya kiitikadi. Tumeelewana vizuri? Ndio anajua kwamba mimi baya lolote linalotokezea mpaka nimuombe Allah ulinzi, hata kama yeye ndo anolikadiria. Ndio maana ikaja wa a'udhu bika minka, najikinga kwako kutokana na kile kinachotoka kwako. Allah subhanahu kadiria. Kwa hiyo na mengi katika faida ambayo yapo hapa, kama mtu akipata radhi za Allah tabaraka wa taala, akiridhiwa na Allah hachukiwi na Allah, akisamehewa na Allah hadhibiwi na nani? Na Allah. Tumeelewana vizuri? Mja mahama kana asighururike katika nafsi yake kwa nimesha msifu Allah inatosha, hakuna kutosha. Mtume anasema la uhsi thanaan alayka, mimi siwezi kufikia udhibiti wa ukamilifu wa kukusifu wewe vile inavyotakiwa, hasa siwezi.
Kwa hiyo kwa nini uhururike katika nafsi uone shamsifu Allah ishatosha? Hakuna kutosha, haujafikia kama mtume bado wewe nani? Umeona faida zilizokuwa kwenye hadithi yako mengi. Kwa hiyo sasa mtu akiandika maistafadu min alhadithi fiqh alhadithi, ina maana kila kipengele anaeleza. Lakini vile vile nukta ya nini? Nukta ya mtu kusali usiku. Lakini katika fiqh dua ya kuisoma mtu anaposali usiku. Lakini vile vile mwanamke kutilia ihtimam juu ya kutafakkur, kumtafuta mumewe kila wakati. Ile tukio lilikuwa ndani ya nyumba. Kuna wakati Aisha alitoka usiku wa manane, anamtafuta mume wake yuko wapi, akamkuta kwenye makaburi Bakii, anaombea watu dua. Ihtimam ya mwanamke juu ya mume wake. Tumeelewana vizuri? Haya yote yote yapo. Lakini vile vile katika mambo mengine makubwa, hali ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuwa Mtume yupo katika nyumba hata taa haina, alikuwa akiishi hivyo. Kwa hiyo mtu sasa tuwe na subira katika ugumu wa maisha tuliyokuweko na huyu Rasulullah, mjumbe wa Allah, aliishi katika nyumba hata taa haina. Hii hadithi ina faida ngapi? Ina mambo mengi. Tumeelewana vizuri? Ina mambo mengi sana. Wallahu nasaluhu an yahdiyana. Lakini katika fiqh nyingine inajuzu mtu kusali kwenye giza. Sijui umeona hapo? Shehe, umeona? Inajuzu kusali kwenye nini? Giza, kwa sababu Mtume alikuwa anasali, Aisha radhiallahu anha hata hamuoni, anapapasa papasa, akashika miguu. Alikuwa akisali kwenye nini? Kwenye giza. Tuseme umeme ushazima tusali mpaka uwashwe. Haya yote ni mambo ambayo ndio yanapatikana. Sasa ukiona kwenye kitabu cha fiqh hii Shafi'i wanasema mtu kusali kwenye giza hakuna tatizo, wengine wakasema mpaka uone, kwa sababu kuna hadithi inasema mtu angalie pale unapo sujudu. Ina maana watu wa madhhabu mengine mfano watachukua hii, kwa kutakuwa wanaosema inajuzu na wanaosema haijuzu. Hivyo fiqh ndio hivyo hivyo tena, ndio kunapatikana masala mbalimbali. Kwa hiyo mtu akisoma sana akifahamu mambo mengi, kwa hiyo ndio anakuwa sasa hufikia wakati akawa na khibra kubwa kwenye mambo ya kifiqh. Sawa, barakallahu fikum. Tunatoa miongozo na insha Allah tutakuja kuendelea katika hadithi ya 70 mlango 121, babu tarki alwudui min alqibla, kuacha kutia udhu ikiwa mtu atambusu nani? Mke wake. Busu lipi ambalo mtu akimbusu mke wake ndio atie udhu? Hiyo ni darasa ambayo insha Allah tutakuja kuendelea nayo kesho. Barakallahu fikum, nasallallahu an yu'inana wa iyyakum فيما يحبه ويرضاه. اللهم افتح وسمع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى واجملنا بالعافية. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم افتح وسمع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وأجملنا بالعافية. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وإخواننا وأزواجنا وذرياتنا ومن أعاننا من المسلمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا وثبتنا يا إله الأولين والآخرين على الإيمان، وإنا نسألك الموت على كتابك وسنة نبيك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين، آمين.